Katika uchunguzi wa awali tumebaini kwamba mtuhumiwa kabla ya tukio hili alienda kwa waganga wa kienyeji nchi jirani ya Burundi, eneo linaitwa Muyinga, ambako sababu alizokwenda kule ni kutafuta dawa kwa ajili ya kumsaidia kwenye biashara zake, kwa maana ya kukuza apate utajiri kwenye biashara. Na huko alipewa masharti na mganga ambaye alienda kumwona. Bahati mbaya jina lake hatujalipata. Na mganga huyo, moja ya sharti alilompa ni kwamba alitaka apelekewe damu ya mama yake mzazi na huyu mtuhumiwa, na mbadala ya hapo alimwambia kama atashindwa apate pia damu ya mwanamke ambaye ana uhusiano wa karibu na mtuhumiwa. Kwa hiyo baada ya kurudi pasipo kutarajia kwamba mtuhumiwa alimshirikisha mke wake, akamwelezea masharti hayo aliyopewa. Bahati mbaya au nzuri kwamba mwanamke hakukubaliana na jambo hilo. Kwa hiyo alichofanya huyo mama, alitoa taarifa kwa ndugu zake huyo mtuhumiwa. Na baada ya ndugu kupokea, ndugu ambao ni kaka zake wa kuzaliwa, na baada ya kulipokea hiyo taarifa, hao ndugu walifanya jitihada za kuandaa kikao cha kusuluhisha kuja kujadili hilo jambo, na wakamwalika mtuhumiwa ashiriki kwa ajili ya kujadiliwa. Bahati mbaya kwamba siku ya kikao hicho mtuhumiwa hakufika, hakuhudhuria.